Moja kati ya adhabu unazozipata pale ambapo unamaliza kwenye nafasi zisizofaa. Yaani unajua hichi sio kitu kipya, na Mbeya City hawawezi kulalamika kwa sababu walijua na taratibu, kila timu inapoanza ligi inajua kabisa bwana, ukimaliza nafasi fulani utacheza mechi zaidi ya mwenzako, tena utacheza hizo mechi kwa kuzingatia kanuni za FIFA ambazo ni saa 72 kabla ya mchezo wako unaofuata. Haijalishi kutakuwa ni umbali kiasi gani. Kwa hiyo kama Mbeya City walikuwa hawazitaki hizi adha zinazotokea sasa hivi, walipaswa kuperform vizuri, wasiishie kwenye playoff. Kama unaenda paka kwenye playoff, lazima ujue kwamba hicho ndicho ambacho umekivuna kutokana na kile ambacho ulikilima. Kwa hiyo hakuna muda wa kulalamika kwa Mbeya City, wanapaswa kuconcentrate kwenda kucheza mechi yao ya kwanza ya playoff, na wanapaswa kwenda kupambana kwa sababu Mashujaa yes ni timu kutoka Championship, lakini itakuwa na home ground advantage ambayo naamini mashabiki watakuwa ni wengi, kama ambavyo viongozi hao wametoa viingilio, mashabiki waingie bure. Japo sioni kama itakuwa shida kwa wachezaji wa Mbeya City. Experience yao ni kubwa, wamecheza mechi kubwa dhidi ya Simba, dhidi ya Yanga ambao mashabiki wanakuwa ni wengi. Hawawezi kuogopa kelele, shamra shamra za mashabiki kwa sababu kwao sio kitu kipya. Tena inaweza ikawa ni disadvantage kwa mwenyeji kwa sababu wachezaji wake wengi ndio hawajazoea atmosphere kuwa kubwa na kuwa wanashangiliwa. Pengine wanaweza wakatumia muda mrefu kuingia mchezoni. Kwa hiyo la msingi ni kwamba Mbeya City wanapaswa kwenda kutumia nafasi ambazo watazitengeneza, lakini pia mwenyeji Mashujaa anapaswa kutumia nafasi ambazo atazitengeneza. Na hii sasa itatupa njia kutuonyesha ni kweli Mashujaa walishinda dhidi ya Pamba kwa uwezo au walishinda kwa figisu, kwa sababu si walishinda goli nyingi nyumbani kwao 4-0, wakaja huku pia wakafungwa na wao 4-1, si ndio?
4-0. 4-1.
Watuonyeshe kama uwezo wa kufunga kwenye mechi mbili za playoff wameweza kufunga bao 5, watuonyeshe angalau nusu ya uwezo huo dhidi ya Mbeya City watakapokuwa nyumbani kwao.
Wanataka kumaliza mchezo nyumbani kama ambavyo walimaliza mchezo dhidi ya Pamba. Si rahisi kwa timu ambayo imetoka ligi kuu.
Of course sio rahisi kwa sababu Championship hakuna formations nyingi sana. Championship ni mechi ambazo ama ni mpira ambao unachezwa kwa njia moja tu, kushambulia always. Mnashambulia kwa spidi kwenda kwenye lango la mpinzani, mkipata bao mnajipanga kuzuia mashambulizi. Lakini Premier League mnacheza kwa mbinu zaidi na vipindi vyenu vya kucheza vinategemeana na hali ya matokeo yanavyokwenda. Sasa leo itawalazimu Mbeya City wabadili style yao ya kucheza, wacheze kama wako Championship, kwa sababu wakicheza kama wako Premier League inaweza kuwa cost, kwa sababu utakuwa ni mpira wa kukimbizana mwanzo mwisho. Championship ni mpira wa kukimbizana mwanzo mwisho, kushambulia mwanzo mwisho. So lazima Mbeya City wawe tayari kuadapt situation ambao wanaenda kuingia, na kama wao wataicontrol game, lazima pia Mashujaa wawe tayari kuadapt mazingira ya kucheza kipremia na Mbeya City.
Hata kama wapo nyumbani Mashujaa, Adamu, haiepukiki kwamba wao wanaingia kama underdog katika mchezo huu dhidi ya Mbeya City.
Haepukiki, wanaingia kama underdog kwa sababu kwanza Mbeya City na wachezaji ambao ni experienced players, kwa maana wachezaji ambao wana uzoefu wa kucheza na vilabu vingine vikubwa vya ligi kuu soka nchini Tanzania bara ambavyo pia vimeshiriki hata mashindano makubwa ya kimataifa. Lakini kwa upande wa championship ni si michuano mikubwa sana kama ambavyo ilivyo ligi kuu. Kwa hivyo pia ubora wa mchezaji mmoja mmoja kwa upande wa Mbeya City na upande wa Mashujaa pia ni tofauti. Umeona quality ya mchezaji mmoja mmoja ni tofauti. Kwa hivyo pia hilo linaweza likaamua matokeo, lakini dhahiri shairi kwamba Mashujaa wanaingia kama underdog kwenye mchezo licha ya kuwa wanacheza katika dimba lao la nyumbani.
Mimi nina swali kwa Chris. Abdul Mingange sote tunamfahamu, ni moja kati ya makocha wakongwe wazoefu kwenye mpira wa Tanzania. Kuwepo kwake ndani ya Mashujaa kunaweza kukaleta urahisi kwa wao kufikia lengo ambalo wanalitaka kwenda ligi kuu.
Haiwezi, mwalimu peke yake hawezi kuleta mafanikio ya moja kwa moja. Na bahati mbaya au nzuri, Mingange ana experience, tunafahamu amepita vilabu mbalimbali, Ndanda, Azam FC na maeneo mengine mengi amepita kwa fani yake ya ukocha. Lakini ameingia Mashujaa mwezi upi? Ni mwezi jana, si ndio?
Ndio.
Amekuwa kwenye timu kwa mechi zisizozidi hata 10 hazifiki. Kwa hiyo ina maana bado ana muda mrefu wa kuendelea kujifunza, kuona aina ya wachezaji, kuona mazingira yalivyo. Bahati mbaya anaenda kukutana na kigingi tunasema kigumu cha timu iliyotoka Premier League. Kwa hiyo haiwezi kuwa rahisi kwa yeye kama yeye. Ni mwalimu ambaye Premier League ana uzoefu nayo, amecheza na timu kama Mbeya City mara nyingi akiwa na vilabu tofauti tofauti, lakini resource alizonazo sasa hivi ni za Championship, unanielewa? Kwa hiyo itakuwa ngumu kwake sana sana sana, na kiukweli nafasi ya Mashujaa kusonga mbele kwa mtazamo wangu, kwa namna ambavyo Mbeya City wanacheza, of course hawana rekodi nzuri wakiwa away, kwa namna ambavyo Mbeya City wanacheza, siamini kama wanaweza wakafungwa bao 3 ugenini, na siamini kama Mashujaa wanaweza wakalinda wasifungwe bao zozote zile nyumbani kwa Mbeya City. Kwa hiyo naamini tunaweza tukamshuhudia Mbeya City akiendelea kusalia Premier League.
92.7 Jambo.